Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto tunavyoongea yupo nchini kwa kina Davido, kwa kina Tiwa Savage, kwa kina Wizkid, Lagos, Nigeria.
Kwa kina Wizkid, kwa kina Burna Boy, kwa kina Rema. Yupo Lagos Nigeria. Mdada huyu hivi tunajua hivi karibuni alikuwa wapi?
Alikuwa Katari.
No, UTURUKI.
Alikuwa TK.
Katari.
Alikuwa UTURUKI kule.
Alikuwa Turkey.
Yeah.
Alikuwa kule Istanbul. Alikuwa anakula burudani na amekaa muda mrefu sana, kama almost kama wiki mbili hivi.
Ndio.
Na ni mara mwisho wanatugeza kumuelezea kuongea stori za Hamisa ilikuwa siku amefika airport pale, ilikuwa inaonekana yupo na mama yake, mama yake aenda kumpokea. Ndio ilikuwa siku ambayo tulimwona Bongo. Lakini hapa Akakaa kimya.
Akakaa kimya. Kwa hiyo mdada huyu alifika tu pap, kesho yake
akaunga Lagos Nigeria. Anakula bata.
Kwa hiyo huyo Lagos Nigeria watu wanasemaje? Watu wanasemaje?
Sijajua kaenda kufanya nini kwa sababu
Watu nataka watu.
Sijaelewa watu sijaona watu wanaanza kumzungumzia kuhusiana na hizi route za Lagos Nigeria.
Kwa sababu kule Turkey, UTURUKI kule. Walisema kwamba ameenda na vunja bei, wengine wakasema kwamba kuna mshikaji kule, UTURUKI kule.
wengine wasema kuna mshikaji wake kule, Mara kafata, mara kaenda kufuata mzigo, mara ngosi kule bei che sana. Sasa huku hivi Lagos kaenda kufanya nini? Ndio kitu ambacho wanashinda watu kuelewa.
Labda nani huko Lagos pia, labda mshikaji wake alikuja naye hapa hivi pia Wakaunga kwenda huko, kuna penyewe kuja Kula bata.
Wakaunga. Kwenda kula bata. Hatujajua ndugu yangu, lakini Kule wanakula pilipili wale wa Nigeria.
kula vyakula vya pilipili.
Ni hatari sana.
Too much pepe.
Too much pepe. Lakini sasa hatujui ni nini. Sasa sijajua ni nini Hamisa amekuwa mtu wa ruti hivi au ndo kutafuta connection mambo ya biashara ya. Kwa sababu unajua mdada huyu ni mchakalikaji, ni mpambanaji, hataki kutulia sehemu moja. Na afu na kama vile mwezi huu ulikuwa ni kumkumbu ya kuzaliwa kwake, lakini hakuposti bana.
Hakuposti chochote.
Hakuongea kitu chochote, akasema vipi?
Ujue sasa kwamba mambo ni moto.
Yuko busy na maisha sasa hivi, mambo ya birthday si ni nini huko mbeleni. Kwa sababu anatafuta pesa.
Bwana, hebu tuangalie hapa video Hamisa Mobetto akiwa huko bata kama zote kwa kweli.
Anakula burudani.
Au sio?
I am so tired. My God.
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo video, unaona kabisa kwamba bata batani.
Bata batani.
Nyamu nyamani.
Sasa ndio hivyo ndugu yangu wenye pesa.
Hamisa anasemaje? Kama kwa mazingira tu ambavyo unamwona boyfriend wako. Ana uwezo wa kukupeleka kweli hata Istanbul,
Kupeleka hata nchi jirani tu hapa hapa za Kiafrika, hata Kenya anaweza kupeleka, Kenya, Tanzania anaweza kuleta kwa kumwangalia tu haraka haraka.
kwa kumwangalia
Kwa hiyo Hamisa bana, kama ni yeye mwenyewe, kama ni pesa zake zinamfanya hizi mzunguko afanye yeye mwenyewe, basi uko vizuri. Maana kwenye akaunti yake zipo pesa. Kwa sababu kama ni ratiba hizi ametoka UTURUKI asili ameenda Nigeria, ni mishu za kibiashara. Kwa anataka kuwa mwanadada ambaye anataka kutengeneza ajitengenezea fursa yeye mwenyewe. Anatoka huku labda atapata, amekuja na idea fulani kutoka UTURUKI, atakuja aanze kuitumia, ameenda kwa Nigeria, labda ameenda kukutana na mafashionista wengine kwa Nigeria watengeneze. Unajikuta anakuwa mdada mkubwa sana tu, jinsi tulikuwa tunamchukulia ni fashionista wa bongo bongo, akaja kuwa mtu wa nje, kashavuka mipaka. Umeona?
Labda Nigeria pia kule ameenda kushonea watu kule.
Huenda ameenda kuvalisha watu hata kwenye wakina Singa. Na alimba naye nani?
Singa,
Singa. Ya, huenda ameenda kufanya kazi au ameitwa na Singa wafanya collab huko au yani hatujui, lakini kwa Sababu sasa mwezi wa 12 atatoa EP yake, na huu ndo mwezi wa 12 wenyewe, huenda kuna vitu alikuwa hajamalizia, mbidi wafuate baadhi ya wasanii ambao labda wako busy, labda akafanya nao.
Ah, kweli huu mwezi ndo
Alisema EP yake itatoka mwezi wa 12.
Inawezekana yuko kwenye heka heka sasa kuitoa.
Hata labda atakaenda hata shooting ya Nigeria, kwa sababu tunamwona kama yuko kwenye video anaonekana yuko baharini anakula upepo, yupo kwenye yacht, nini hiyo?
Kushuti.
Ni yacht au boti?
Ya, yacht au yeah.
Vyovyote, ila yuko majini, yuko na kifaa cha majini, uweze Anakula bata.
Anakula bata.
Kwa hiyo inawezekana ni mambo ya location, ameenda kushoot video huko Nigeria au vyovyote tunawezekana. Huenda pia hata kule Istanbul alipokuwa kule, huenda alikuwa hata issue ya kibiashara au ya muziki wake. Hatujui sisi, lakini sisi tunafurahia, tunamwona yuko hai.
Mambo yanazidi kuwa mambo.
Anaendelea kufanya kazi.
Maajabu yanazidi kuwa maajabu.
Ni mdada mpambanaji. Lazima tumsifie.
Anasema nani pale mwanzo ilikuwa ni kwamba Hamisa kaenda UTURUKI kwa sababu kamkimbia nani?
Zari the Boss Lady.
Kaenda kupumzisha akili kwamba jamani, nimehangaika wiki nzima.
Mambo ni mazito sana. Acha nikapumzike.
Wacha nikale bata kidogo Lakini sasa hivi tena kule Nigeria, manake hii hapa hivi imetuthibitishia kwamba kumbe huyu mdada bwana katika safari safari zake hizi kuna kitu ambacho anakuwa anakifanya.
Nje ya nchi ya Kabisa. Kwa maana kama ameenda katoka kule kaenda watu wanavyomfikiria.
Sio kama sponsor kama ambavyo wanafikiria.
Mdada mpambanaji, mdada
Huenda Takei alienda kwa sponsor, lakini huko Nigeria Kikazi.
ameenda kikazi zaidi. Ya, kwa sababu huwezi akawa na ametoka kula bata na mshikaji kule, tena kapitiza tena kwenda na mshikaji si wapi, hapana, inakuwa ni matumizi mabaya ya pesa. Lakini wenye pesa wasemagi sisi tunafanya matumizi mabaya. Tunasema tunatumia Tunatumia pesa tuzoee.
Wenye pesa.
Kwa hiyo Ikuzoee.
Tumia pesa ikuzoee wewe.
Kwa hiyo kule akaenda, huenda atakuwa ameenda kwenye kazi kama tunavyosema, na tumuombe afanye hiyo EP yake itoke, na japokuwa ni mdada fulani ambaye anatoaga ngoma watu hawazielewi. Watu wengi wanaweza wanampinga, lakini mdada tunaambia maana anaimba vizuri. Lakini watu wanakuambia hapana, si ni nini, sauti mbaya, si nini, Fanya mazoezi.
Sauti mbaya. Fanya mazoezi.
Lakini mara wengine Aishi vizuri.
Fanya mazoezi, kula vizuri. Pumzisha mwili wako. Zingatia hayo utaimba kwa
Ataimba vizuri. Umeona? Sasa wengine unataka wamshauri bana, Hamisa unajua kuimba na una bidii sana kwenye muziki. Inabidi ufanye 1 2 3 uweze kufika mbali zaidi. Lakini sasa mtu akamwambia hujui kuimba, wewe muziki sio fani yako, acha tu, sasa unaibisha. Hapana. Yeye ameshaamua kuingia kwenye game na atafika mbali, kwa sababu unaona mtu anajituma, anaonyesha juhudi. Kama mtu anaweza akasafia hapa akaenda hadi Nigeria, huenda kwenda kufanya kazi ya muziki. Lazima tukubali kwamba ana nia na kile kitu anachotaka kukifanya. Kwa Hamisa mimi na appreciate sana. Ni wadada wapambanaji.
Moja kati ya wadada wapambanaji.
Tanasha pia huwa anasema kwamba ni mdada ambaye anamsifia sana na ni mpambanaji, ni mbunifu, ni mtaalamu wa mavazi, alafu anajituma kwenye kazi zake, anaheshimu kazi. Kwa hiyo hata ukimpa mchongo Hamisa bana hivi na hivi na hivi, atakufanyia kazi kwa muda kwa sababu anaheshimu kazi yako. Na ndo msingi au nguzo bora kwenye mafanikio ya kazi yako. Unapopewa kazi kwamba nitakuwa ifanye kwa muda, ukimwahidi ese hii kazi bana itanichukua muda mrefu sana.
Mafundi wengi hata ni waongo.
Waongo sana, mafundi asilimia kama, tena kama msimu wa sikukuu unakuta anaoda kama 100. Ana kazi tofauti tofauti kama 100 za watu. Alafu unampa kazi anakwambia kesho kutwa tu. Alafu kesho kutwa unakuta hata kitambaa chako hata hakijakatwa. Umeona, lakini anakupa tu tarehe. Ukiwa mkweli uko unamwambia bana sikufanya, nitafanya kitu chako hivi hivi na hivi na hivi. Ndio uaminifu kwenye kazi. Inakuwa ni vizuri zaidi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.
I am so tired. My God. I am so tired. My God.